Sio?
Yeah.
Client umesema client anakuongelesha, anakuita majina mazuri mazuri ya mapenzi.
Kabisa.
Ni client huyu mmoja ama ni tabia ya clients wengi tupe hali ilivyo, daktari anakusikiliza.
Nakusikiza. Karibu sana. Hebu punguza redio yako jamani.
Ah, okay, sawa. Just a minute.
Punguza redio kabisa ili tuelewane.
Yeah. 1 minute.
Yeah, please eh.
Ah, okay. Iko sawa?
Iko sawa hapo ulipo, nafikiri pako sawa.
Hi.
Ehe.
No, there's this client. Apparently, nimemwambia hasikii. He keeps on calling me that and all. It's nothing.
Anakuita aje?
Ah, babe, my love.
Hey,
Oh, your love. Ah, we wacha bwana.
Yeah.
Hapo ameenda sana.
unauza nini?
But let's just say I'm in business, because if I disclose the type of business, itakuwa rahisi kwa watu kujua.
Ah.
Yeah.
Hey.
Atakuitaje my love na hamna uhusiano? Lazima kuna kitu labda kati yako na yeye.
Hakuna. Clearly, I'm so ethical, but I've kept on telling him not to do it, and he keeps on doing it. So how do I handle him?
No.
Ah, okay.
Ah, mi naona ile sweetie labda.
Na hebu nikuulize ananunua sana?
Naam. Eh.
Halo.
Ala, naipenda hii. Ah, kwa hiyo ni mteja mzuri.
Naam.
Lakini shida tu ni pale anavyokuita babe, love nini?
Eh, shida sasa anavuka mipaka manake what if sasa mzee aone simu?
Eh. Eh.
Umeolewa?
Mimi no.
Oh, lakini kuna boyfriend.
Uko na boyfriend.
Eh, sasa boy child akiona.
Boy child akiona ndio sasa kuna tabu pale.
Eh.
Lakini kwani wewe akikuita babe pia wewe unamuita babe? No, because unajua boy child akiona ni mzee tu anaita hivyo, I mean
Eh.
Naam.
huyu client wako anakuita hivyo, lakini wewe hauiti hivyo.
Wewe wamuitaje?
Naam.
Wewe wamuita babe pia akikuita babe kwa mfano.
No, hapana. I try to be more reserved and call him dear.
Unamuitaje?
Oh, ile dia.
Oh.
Yeah.
Aha.
Unauza nguo?
Wacha tuseme nauza nguo.
Hello.
Halo, naipenda hii.
So
Sasa Jalas, munacheka na hamunisaidii?
So,
si ati tukusaidii.
huyu client naye
Naam.
Manake tuko katika hizi mashida sana.
ndio.
Naam.
Unapata kuwa mtu anauza nguo,
Ndio.
Naam.
mnapata kuwa nyinyi ni marafiki kabisa.
Ndio kweli?
So, hey, my dear, zinakuja nini?
Yes. Yes. Hivyo ama sweetie uko na
Ni mambo kama hiyo.
Naam.
kiatu fulani labda.
Sweetie uko na kia?
Sweetie uko na kiatu aina fulani na kitafuta.
Baby, bu angalia kama huko na unaelewa?
Unaona?
Labda tuseme tu watu wamevuka mpaka.
Ndio.
Watu wamevuka mpaka na heshima katika biashara ianze kudumu tena jamani.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ianze tu kudumu, tufanye biashara ikuwe ni biashara.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu pia singependa umpoteze client wako kabisa.
Na umesema mwenyewe ananunua sana kwako, sio?
Eh.
Hebu nikuulize, wakati anapokuita babe ama sweetie,
Naam. Naam.
huwa unamuona ni kama anataka mengi zaidi kuliko kiatu ama ni tu ile mazoeano?
Sasa huwezi jua intention ya mtu,
Ndio.
Ehe.
Ndio.
but persistence unajua pia inachangia pakuu,
Ndio. Akiendelea sana kwa bidii, akitia bidii na hiyo babe, sweetie, honey, chocolate, meat pie, tena kwa mpigo sana, inaweza kuchangia.
tena kwa mpigo sana. Eh.
Inaweza changia. Na hebu nikuulize, huwa kuna wakati anakuzungumzia wakati hanunui chochote?
Eh. Naam. Kivipi sasa, salamu ama?
Yani hana masuala ya biashara kabisa, lakini anaongelea.
Yani hii unaona tu kabisa huyu hajakujia biashara leo.
But sasa unajua when you're in business you have to keep a good client relationship.
Relationship.
Yeah.
Very true, very true.
Okay, pia basi.
Huwezi msnob mtu sababu leo hana.
True.
Sasa kitu ambao unaweza fanya, manake huko katika biashara.
Naam. Naam.
Na biashara ina changamoto zake.
Kabisa.
Hii ya kuuza manguo ya wanaume,
Ndio.
Ndio iko na jukumu kubwa sana.
Ukiwa wewe ni Iko na changamoto kubwa zaidi.
Ndio.
Naam.
Manake you have to balance between their emotions na biashara yako pia.
And business.
Unaelewa?
Manake ukiendelea ukimkasirikia kwa mfano atakutoroka.
Kila mtu Nguo zinauzwa kila mahali.
Nguo zauzwa mahali kwingi Kenya hii. Ukisema ati sasa ati hutaki kuitwa babe, hutaki kuitwa sweetie, ati sasa usiniite hivyo. Unaniita hivyo kama ghafla bin vu atakutoka.
Atakutoka akaenda kwa mwingine.
Ataenda kununua kwingine.
Unajua kila biashara ina ladha yake.
Kweli?
Na kachumbari ya
Sasa lakini sikatai.
Ndio.
What if sasa my other partner sees it, unaona?
Hapo ndio kuna shida.
Nitaanza kumwambia AlexNaJalas waliniambia nisikatae.
Atakapona.
Sio hivyo. Pia you anaweza kukuita hivyo. But just stay professional.
Ndio.
Yeah.
Stay professional.
Wewe vile umesema unamuita dia, bakia hapo hapo tu.
Baki Hata hapa hata hiyo dia toka kabisa.
wewe usibadilike. Kweli. Mwite jina lake.
Sasa kama mimi nikwambie babe, kuna shati XL mbili Kama ya Joho.
kama ya Joho.
Unaniambia tu Jalango
hakuna, hivyo.
Bado hakuna. Ikija nitakwambia.
Naam.
Usianze my dear bado
Wewe pia unasema Jalas, by the way shati yako hakuna.
hiyo Shati haikuja.
Jalas anaendelea anakuambia sweetie jamani, kwani utazileta lini? Unamwambia sikiza Jalas. Naona
napanga hivi kuna mzigo inakuja.
Yes.
Immediately ikifika nitanini. Unajua?
Okay.
So that wewe pia uko na ile relationship haujaiharibu.
Ndio.
Na yeye pia hajakuwa offended.
Kabisa.
Anapoona unazidi kumuita na jina lake, atapata kujua kuwa hana chake hapa.
Ndio.
Hapa ni biashara tu.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Na yeye mwenyewe ataenda kutangaza tabia zako kule nje.
Ndio.
Huyu Very professional.
anasema she's very professional.
Unanielewa? Kabisa.
Ama we mwenyewe labda kuna wakati labda hamna inakupatia raha labda ile akikuita mpenzi, babe nini.
pia unaposikia hamna
Ishawahi kukupatia raha wakati fulani labda? Halo.
Nakwambia raha jipe mwenyewe.
Raha jipe mwenyewe. Labda akikuita imekupatia raha basi utaki awache ama wataka awache?
Of course nataka awache. That's why nimeuliza
Kilicho kikubwa.
Way.
Kilicho kikubwa.
Naam.
Usitingishe kabati ya mama. Utavunja nini sahani za wageni. Unanielewa?
Sawa.
Usitingishe kabati ya nani?
Ya mama.
Hiyo ni ya wala bin wala ama ni ya kamusi ya Jalas?
Hii ni ile kabisa, hii ni kweli. Usitingishe kabati ya mama, utavunja Glasi za wageni.
glasi za wageni.
Okay, sawa.
Pangusa pangusa tu. Pangusa pangusa.
Ndio. Lakini usitingishe.
Songesha glasi, Pole pole tu.
pole pole. Yes.
Itakuwa safi, usitingishe kabati ya mama.
Okay, sawa.
Asante.
Asante sana.
Umesema unaitwa nani tena vile?
Jackie.
Jackie.
Jackie Mwenyewe.
Hello.